And welcome back to Weekend One. Now, a section of Western Kenya leaders led by National Assembly Speaker Moses Wetangula have called for unity of purpose irrespective of political affiliation. The leaders, who are currently in Ikolomani attending a church service, say the region is likely to lag behind in terms of development should they walk a different path from the government.
Kidogo kidogo. Eh? Wangwe alikuja mpaka nyumbani akasema, regardless of where we are, shenyu ni shenyu. Na wakawa agents kutafuta wabunge wengine wote. Huyu Waluke was my first proposal, na yeye tulikuwa tukibishana kisiasa huko mbeleni. Wao ndio walizunguka tukakuwa vile tulivyo. And if we become our brothers and our sisters' keeper, the future will be different. On our own kama jamii, we cannot produce a leader. But on our own, if we are not united, we shall not be attractive to others. Tukiwa united, then others will see our unity as a center of attraction. Alafu tutakuja pamoja. Kwa hivyo nyinyi ma MCAs wetu, nyinyi ndio wanasiasa wa mashinani. Hawa mama, hawa vijana, they listen to you. You must start rewinding the clock. Kuambia bandu befwe, fwesi time yolile nyanga, khumale lukendo lwa muliro, lukendo lwa mudamba Mudavadi, lukendo lwa lwa kijana. Fwesi khuche khwolekho abundu niye bandu bandi bachicha. Saizi we're in government. Mimi naona hawa wabunge wote, I lead you in government. Hata kama mlipika Azimio, now you are members of parliament. And the government is only one. Shinali akileta mswada kwa bunge, hakuna mtu anasema huu mswada ni wa upinzani. Tukimaliza, it becomes an act of the Parliament of Kenya. Inakuwa sheria. And that's what we want. So Ben Shinali, asante kwa kutualika. Mimi nikurudishia nyinyi asante. Hapa Kakamega, we got very many, very many supporting groups. Barasa akapita kama governor, we shall support him to do his work. Savula hapa ni deputy governor, will support you fully. Each one of you tufanye kazi. Now the agenda is mwananchi tutamuinua namna gani? Bei ya mbolea iteremuke, ukulima ilete faida, basari ipatikane, maji iletwe, barabara zijengwe. Na hiyo ahadi yote tulikuwa nayo mimi na Musalia tukisema this is going to be our agenda, it is going to happen. Mnakumbuka serikali ya Uhuru ya miaka 10 tumekuwa na waziri mungapi? Mmoja peke yake, ule Eugene Wamalwa. Sasa tuko na mawaziri 4. Musalia yuko chief cabinet minister. Tuko na msichana Mutiriki hapa Harriet Chigai kwa ofisi ya rais. Tuko na Ababu Namwamba. Tuko na Suzana Nakhumicha. Na Papa wa Roma si yuko? Sasa tuna upungufu kweli. Ile sasa tunataka ni watu wa chini. Wakichukua watu kwa army tunapeleka wangapi? Wakichukua walimu tuna recruit wangapi? Wakichukua madaktari tunachukua wangapi? Wakichukua polisi tunapeleka wangapi? Na hii ni kazi tutafanya na hao wabunge wetu, tukaketi tukionyesha umoja wetu. Because when you are united, mnakuja na nguvu na ile mnataka mnapata. Yaani ni kuicha na kendile ne babunge bano bosi hata bakhubona ne bekula yo kumulyango. Lakini ninje sengene kama honoka sungwacha busi. Bakhubola balibirira kwenyuma.
Now, a Kilifi Child Protection Non-Governmental Organization